Cha mutu kiaiwa na mutu. Chuma peke yake ndio inaliwa na kutu. Shashu unashindwa kunipa hapo mimi mutu yenyewe nipate
Tutabana na hapa hapa kwa mwanaume mmoja. Mbwi mbwi mbwi, na ukiregea huyo wanabeba, ukizuba wanamchukua. Bwilili mbwi mbwilili mbwilili.
Sikiliza, ya moto hiyo bendi ishakufa long time ago. Sema tatizo nini? Nikusaidia kitu gani? Yo? Nikusaidie nini niambie?
Nini nikimcheki mwamba usoni, yani nimebaki sura kama ningekutana naye mtaani.
Ndio.
Ah. Yaani mwanangu nisingemtambua, yani kaisha kabisa.
Hiyo garden love hiyo sio kwamba inawekwa eti iwekwe wazi wazi kila mtu aione. Hiyo garden love ya kuona na mademu, madada, yani unaona wale makonkodi wale wanavaa vinchunga wale, sio bwana. Wakiona hapa wenyewe wakilalia unaona kama wako bustani ya Edeni.
E bwana, niaje babu. Ya, taa zimesharuhusu damu yangu. Ah. We tulia huko na mali, unakwama wapi? Mimi nakuja dakika 0. Bango kubwa, bango kubwa mnyama. Yeah. Babako nakuja mwanangu. Tuliza mali.
Shikamoo sponsor.
Maraba. Baadaye mnanidai Joyce. Ama nini? Taa zimeruhusu.
Sponsor.
Ah, pacha.
Nakuaje baba?
Niambie damu yangu.
Kama kaa.
Au sio?
Niambie mwanetu.
Eh? Naona ile ile sio?
Ile ile mzee baba.
Kasi inaenda poa.
Vizuri yani kama
Basi hivi kidogo au sio?
Safi baba, sisi tupo mwanetu.
Pamoja damu yangu.
Pamoja baba.
Zuka mwingi.
Hapa kama kawaida tukifika yetu tunakaa sawa. Sababu ndio kila kitu, yani kupitia wewe hapo ambao tunakuwa sawa. Tunakula pesa ya kutosha. Hapo sasa nimetafuta timu ya maana. Sio tuna ile timu yako Yanga tuna nayo.
Oi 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 oi. Niaje babako.
Wewe ndo mkali wao wewe. Umeona eh?
Yeah, niambie.
Babu umeona mwamba huyo hapo hapo umeona?
Balida.
Kinyama zaidi.
Umeona mashine eh?
Yeah. Bwana.
Mwanangu, kama nilivyokuambia kuhusu mwamba, au sio? Na sasa mbaya ucheze naye tufanye cha msingi tupate pesa yani.
Okay. Sasa ninamcheki mchizi lakini naona kama mwamba amekata sana.
Ah, babu unakwama wapi babu? Wewe Masipeti wenyewe maarufu naye kakonda. Baghdad kaimba hip hop na nyama zote sasa hivi ipo kama hivi hapo kuliko yeye mwamba mtu wa mazoezi. Ah, mazoezi makali unajua hata kufanya kitu kikubwa Tanzania sasa hivi babu.
Sema nini nikimcheki mwamba usoni, yani imebaki sura kama ningekutana naye mtaani.
Ndio.
Ah. Yaani mwanangu nisingemtambua, yani kaisha kabisa yani.
Yaani kidogo hapa nataka kujashia kitu moja yani. Wakati washima Molinga, hapa kushima tu Molinga tu peke yake. Washima David Molinga Falcao Ndama. Ndio maisha pale David Molinga Falcao Ndama.
Ndio.
Ashaya ndo anakuya hapa sasa ambao matimu ambayo anatoka nayo juu na yananiasha mimi. Kwa sababu ni munene. Naenda kupiga matishi sana nimekuwa mwembamba. Nitakuja nitakipiga hapa, nitakipiga mpaka yeye atasema hii nini?
Yaani unajua mimi nilikuwa najuaga yale mambo yako uwanjani nini, mara ukifunga umepiga uno namna hii, kumbe na huku mtaani uko hivyo hivyo yani. Sema nini bado unakichafua mwanangu au ndio mpira umeisha?
Asha hivi na uwezo wa kukimbia kutoka goli yangu kama naanja mpaka napitisha goli yenyewe, naipitisha mpaka uwanja yenyewe, mpaka ifanya napiga vime. Umepitisha tu, umeshapitisha uwanja na huko.
Vipi kwanza mpira bado upo?
Babu, kuna dada moja alipita hapa na nazi zake anatafuta chuma. Basi akaichukua akaipiga akaidrop akigonga vile pa akaipasulia juu mwanao akambada akaenda kupangua.
Sema nini? Kama mpira bado upo wewe tulia. Mimi ndo naitwa sponsor bango kubwa. Kuna mali nataka nikupeleka tayari, yani kila kitu kasaini.
Usisahau babake.
Unachukua cha kwako nini mambo ile mule mule, au sio?
Sasa bego nakoya kidogo na nakoya.
Yeah. Sawa. Pasta basi kidogo. Sisi ndo tunapanga mtoto kila kitu. Sisi tunapiga za juu kabisa tunafanya. Hii ndio bongo.
Hey, we mandazi uko unaenda wapi?
Nishamee tu
Oa hey. Usiniletee mapepe ujue mdogo wangu. Wewe hujui kama huko hakuna njia.
nilikuwa nataka nije kuomba maji ya kunywa hapo. Ndio nimefika kama nikutana na umbwa ndio wakati nataka nishike kwenye hapo nipige.
Kwanza piga magoti, kaa chini. Kaa chini babu. Ahea, niambie uko unataka unapita pita huko unaenda wapi? Oa hey, usiniletee mapepe ya kwanza niongelee vizuri. Wewe unajua ulichomwaga kina thamani ya kitu gani?
Mimi hapana kujua, mimi sijui, sijui kutumia. Sijui.
Hujui. Hujui nini?
Hapana, sijajua.
Oa mtoto usiniletee mapepe ujue nitakutoboa toboa sasa hivi nikugeuze chujio ujue. Wataka nikukata ulimi uende kwa mamako bubu? Ah, nige hela hapo.
Shiko tena pesa, shiko tena pesa.
Kwa mtoto ujue usiniletee. Ah, simama kwanza usiniletee mapepe. Afu wewe. Avua ngie suspender hizo kwanza. Tolee suspender hizo. Mtolee bwana, mimi sitaki maongezi na wewe, nishakwambia nitolee.
Hii hapo to mshani wa kwanza kabisa alivalaga gato akala kofi. Hapo ndo mwana.
Babu, mimi simjui gato wala nani, mtolee shati lo. Toa shati babu. Ah.
Natoa tu.
Babu nitakuweka makofi. Ndio babu uende ndio nini wewe? Oya wewe. Sikia basi. Nitakukata masikio. Sasa hivi nakukata masikio na kugeuza chujio. Usiniletee mapepo mwanangu.
Wanaume kama wewe tu ni bamoto tu kama wewe.
Mwanaume unamwagaje vitu vya watu sasa hujui kama vitu vyao unajua ushatumia gharama shilingi ngapi hapa babu? Mdogo wangu nitakutiatia chale kau bawa kashata ujue wewe. Vua na hiyo unamwangalia nani?
Ah, shapa tu kana vua hapa shashinda kwa anatembea atatembea bila nguo tena baba.
Babu, mimi nachukua miguu nachukua nguo.
Sinifanye kama mdogo wako na nishamee tu hivyo, kwa nimefanya kitu kidogo tu na nishamee. Tena navua na manguo hapa shana tembea aje na.
Babu, mimi sina udogo na wewe ushanimwagia vitu vyangu vya samani ujue nitakukata. Oa. Oa, hem fanya hivyo babu. Ambia basi. Mshoni hapa kwenye noma nyumbani. Toa. Toa. Piga magoti.
Piga magoti vizuri. Haya, huku ulikuwa unafuata nini?
Na mtu mmoja anamtafuta hapo, anataka kuchukua maji ya kunywa. Nafika kwa kutana na umbwa. Ndio nakutana na umbwa pale anakuja kwa ajili ya kununua vocha. Nafika hapo kwa vocha yenyewe ndio amefunga. Ndio napita hapa anachukua hapa kajela anatoka huku na kuya hapa kidogo. Tunakutana na yule bwana kutana naye.
Sasa hiyo mwaga unaweza kulipa.
Vipi, mbona hivyo?
Kwa hiyo dada.
Oya, hey, mka sister ngoja bwana. Wewe kaa kimya huko. Hem, tulia. Tulia. Sister, mimi bwana sitaki kumuelewa mtu yoyote.
Nakuomba mimi nipe nguo zake nivaa vae. Mpe basi hata suruali, unamwachaje hivi sasa?
Mshikie, mshikie.
Babu, usiniambie nimsikie huyu dada yangu, nimshikie nini? Au ndio umemfuata? Hem, subiri bwana.
Mshikie dada, mshikie dada. Wewe mshikie dada.
Oya, ndio mnapata na kistaili hizo nini?
Mimi sikiliza. Huyu mwanaume mwenzio hivi kama ungefanya wewe ungeridhika, lakini mbona kwa hivi ndugu yangu?
Nikusikilize nini sister na dada? Poa, na yeye aliponimwagia hiyo kalizika.
Sasa angekukotea tu hapa ndio mpaka umfanye hivi kweli jamani sasa.
Hebu acheni bwana mambo yenu, mtu ndo simama. Usiniambie nimshikie.
Sasa hebu inuka, hebu mwache.
Oya.
Nguo zake unampa au mzima?
Oya, msogea kwa huku.
Hebu subiri. Nije basi nguo zake.
Au nyinyi mnajuana sister, mbona naletea mambo kama hayo babu?
Mimi simjui, kwani unakuwa hivi lakini mbona unakuwa hivi? Kwani ubadiliki ndugu yangu?
Afu ya pili sio ni mpengo zake, mbona anafagilia washamba shamba kama hao bwana? Washamba kama sio kuwafagilia, anakuja huko ananikuta mimi nimetulia, amenimwagia vitu vyangu afu bado nawafagilia. Unafagilia nini hao watoto wenyewe? Muangalia alivyokuwa mtoto mchele mchele. Unamfagilia.
Sasa wewe unamwachaje mwenzio hivyo? Mbona ubadiliki wewe ndugu yangu wewe?
Mshikishe dada, tu unipeta shuruali.
Afu babu usiniambie nimshikie dada nikupeta shuari, umesikia? Kwa sister bwana sio hivyo bwana, hem kausha bwana kwanza.
Hebu lete suruali. Kwa hadi mimi unanibishia si.
Sister yeye mwenyewe mtoto je ndo kaanzisha ukorofi na mimi ujue kaja kanimwagia vitu vyangu afu nasema mimi mkono. Oya wewe mwanangu wewe. Wewe. Shukuru sister kwa alikutokea. Wewe niangalie angalie tu. Wewe.
Kwa yani hata mimi unaonyesha kama unanidharau, si ndio?
Mimi sikudharau bwana, usitaki kuongea maneno mengi.
Kwa hapo kwa ajili ya kutaka kuruka hapa nitoke upande wa pili kwa hapa nakuona maji. Tuna kanyaga kidogo hii na nini yake. Kwa moto.
Na hiyo kwa.
Hii hapo kwa mfuko haina hivi. Kwa shamba kwa na
Naomba nisamehe.
Unajua mbona nifunge hata hivi?
Kwani ni wapi sasa?
Nicho nakala mutaa ya nyuma hapo majumba kama matano sita napita huko nyuma. Unajua nakala huko shaka kwa sababu nataka kupita huko. Mimi nimekuja hapa Tanzania hapa nimetoka Kongo nimekuja hapa nimeletwa na Sheta. Sheta Baba Kaila hivi. Ndio ananileta hapa kwa ajili ya kunyanyua bendi au moya hivi kwa pale ila inaitwa Dash Tamin. Dash Tamin na yumba kabisa kwenye amani ya muziki ndio Sheta yenyewe ananiita kwa ajili ya kukala kuirudisha tena bendi kweli. Shakati natoka Kongo nafika tu pale airport pale. Bamutu bananiiba wanipeleka tena kwa papa mwingine moya hivi inaitwa Maufundi. Yenyewe kuna bendi yao. Zamani kwa inaitwa Splendid. Sasa Splendid tu nataka kuirudisha tena ili ikue juu. Ndio Maufundi yenyewe anaita pale kwa ajili ya kwenda nataka kuinyanyua hiyo bendi. Sasa wakati nafika hapo kuna mtu mwingine panataka kunipeleka kwenye bendi ambayo mimi hapana kuitaka kabisa. Ndio anatoroka na picha hivi na kuna kwa anaingia. Mimi si Joe Bella, naitwa Joe Bella.
Zuebela kana mushikia zamani kabisa naimbaga nyimbo moja hivi majimbo yaivuma sana hapa. Ndio anaimba hivi. Shule ya taka ya mutanga na bambo ae ae ukayapata ya tini waite ae. Bamutu banaitikia tena. Shule ya taka ndo mimi hapo kana
Wewe ndio unaimba ya nini?
ndo mwenyewe kabisa.
Ah, unajua.
Ndo mwenyewe.
Basi pole sana.
Sawa. Njoo nataka kwenda kwa jumba yangu huko nakwambia napita njia gani?
Huku.
Na kama sio wizi basi
Kafumaniwa.
Wewe siganza kufumaniwa. Mtatia maji. Aisha, wewe kafumaniwa huyo.
Utaumia bure. Shona shangala nini?
Tunashuka wewe.
Shabu nilipanda.
Wakuwahi kabla hujaona jalala wewe.
Papa. Papa to niko na problema. Niko na problema hapa tu na nikala kabisa na nishumbua.
Mm.
Kwanza kabisa jina yangu, jitambulishe jina yangu. Na ukinitishama tu kwa shule yako nafikiri utakuwa tayari ushanijua. Mimi naitwa Shibangu Kayembe.
Ngoja nani?
Shibangu Kayembe.
Shibango Kayembe.
Bai juzi ndo nakuwa na mapambano hapa, napigana pale Mlima Nishiti pale na napigana na Mwakinyo.
Eh, ndio. Mm.
Na napigana naye. Ujue katika historia ya mapambano yangu yote hapana kushinda. Na mapomota wametia mapesha, wanajua kabisa nakuja kupigana na Mwakinyo hapa, nakuja kumdondosha. Lakini nakuya hapa papa, yani Mwakinyo anajidi kitu kidogo tu, kitu kidogo. Yani wakati mimi nampiga Mwakinyo huko upande wa kushoto hapa, kumbe kuna wengine walikuwa Mwakinyo matatu, hapana kumuona. Bale napiga kumbe napiga upepo. Yani hapana kumbe namuona Mwakinyo huko, lakini nashangaa tu napiga huku. Ndio mimi nikawa nimeshindwa. Lakini pia kufika kwa hoteli pale sasa, mameneja wangu ambao wameleta huku Tanzania kwa ajili ya kupiga mapesha, wao wanashindwa kujua kwamba kuna mipango ya kimungu na mipango ya kibinadamu. Wao wamepanga mimi nishinde kana nashinda katika mapambano mengine.
Ndio.
La kula nakuja hapa napigwa. Nampigia mganga kule Kongo, namuisha bwana mganga wangu vipi bwana anapigwa huko Tanzania, anaambia tatizo umevaa hiyo nguo, problema hiyo ni nguo yako ina maua maua, afu kuna mapepe pembeni hapa tu inaning'inia namna hii. Wanasema tu ni jakike sijui. Si Kongo kwetu tunafanya kama ni mupayo tu.
Mm. Sikia. Unajua mimi nafuatilia mashindano yako muda mrefu sana. Yaani muda mrefu sana mimi nafuatilia mashindano yako. Njoo mara moja.
Nikuye.
Mm.
Yaani ndoka unaona kabisa sisi ni kale kwa sisi Kongo kule huku nasema tu masharti gani nakosea mganga, ananiambia nguo mbona vala Kongo, hata unaona kama ni mpalo.
Eh, panda juu.
Tanzania kule wanasema ya kike. Sasa nikasema mimi hapa ndafanyaje nafanyaje tena ili nirudi Kongo?
Unajua Shibango?
Ndo nataka nirudi Kongo kwa hapa nimekuona wewe najua utanisaidia.
Mm.
Mapesha yangu yote yanabaki kule, mapromota wamefungia mavitu, wamechukua, wameshusha kwa sababu nimepigwa eti hapa Tanzania. Nimebaki na gai tu ndo kuna shemu ipo. Nataka unisaidie wewe nipate mapesha niweze kurudi. Nataka bwana nitengeneze ma connection huku Tanzania nakuwa na bamutu. Yaani kawa ananifanikisha mimi mpango wa kunipeleka shemu ambako kuna majimu hivi. Na bafundisha bamutu majimu nini, nafanya mazoezi na wana training pale wanakuwa mabox ya Shibangu Kayembe.
Mm.
Basi wewe gari nakuachia wewe inakuwa ya kwako.
Kweli?
Kabisa tu baba.
Sasa shikalo. Sikiza nikwambie.
Naitwa Shibangu Kayembe.
Shibango Kayembe. Sikiza nikwambie. Mimi nilikuwa natamani tupige self na wewe yani. Yaani nikipiga na mtu kama wewe, basi nami nitakuwa mtu katika haki.
Oh, doni shogere kidogo.
Sasa tatizo kitu hichi.
Umeona?
Tatizo shuka. Sasa unaenda wapi?
Umeshamashuka, ndio kuja kwa chini hapa.
Tatizo shuka vazi hili.
Joka nafika hapo madili kila kitu kinakuwa bie kabisa. Mbona mapesha yanapatikana tupatanua manguo mengi tukavaa nataka.
Sasa sikiliza nikwambie. Hayo madili huku kati kuna jimu nini? Tukienda sehemu kama ile uko unafanyisha watu mazoezi nini kama unavyosema, kila kitu kitakuwa fresh.
Toka nanipeka hapo. Mbona kila kitu inakuwa bie, naweza nikawa train hapo nikapata mapesha mengi. Afu ile gari ambayo nakwambia kuna shamba nimeipaki hapo nakupa wewe.
Huku juu kati kuna majimu yale unafaa sehemu kama vile. Wewe unafanyisha watu mazoezi nini fresh.
Baba takuwa nipa mapesha.
Yaani fresh kila kitu.
Nisaidie. Mimi kama nafanikisha mpango.
Basi tuenzetu.
Utapata mapesha mengi tu kupitia mimi. Mimi mwenzako Kongo kule nafundisha bamutu mingi kabisa banakala kule mbele naambia tu mguu pande mguu shoto mguu. Kongo siku moja yani mtu mmoja yani unaona mtu mapaka kwa maboksi maduku kama maplasi. Unaona yenyewe pia nakupiga ngumi lakini mtu hapana kumuona. Unaona kama anapigana.
Sasa huku ulipita pita vipi? Sababu kunaonekana vichochoro, njia zenye nyembamba.
John ipita humu humu. John ipita na gari humu humu. Gari yangu wewe toshe. Nimepaki mbele hapo. Umeona bwana? Tunapambana na huyo mtu mwingine tena nakwambia bana pigana na yeye. Eh? Mtu pambano yake tunaenda ku preview kwa video kabla kwanza kwenda kupambana naye ukumbini. Anampiga mtu hapa anamunyoa kiduku. Yaani kapiga ngumi ya kwanza huko akapansha huko anyoa.
We.
Akapiga nyingine na huko. Akawa amenyoa kama kiduku namna hii. Yaani kwa kutumia ngumi tu nikamwambia huyu hapana nataka kupambana na yeye mpaka niende tena kwa babu niende nikajikoki. Nikarudi zangu Kongo nikaenda kufanya mada yangu pale. Kila kitu kikala bie kabisa ndio nikaacha kupambana. Nilimpiga. Maana mimi nilikuwa nafanya kama Mr. India. Mr. India si unamuona kwa nani? Kwa ile picha yake. Mr. India yule anakuwa kama labda kama Shibangu. Yaani amepiga kwenye kamba pale. Nilikuwa wakati Mungu amepiga mangumi mengi. Baada ya kupiga mangumi pale kwenye kamba pale, nilikuwa na kitaulu kile huko. Yaani pambano yenyewe ndio naishia hapo. Shibangu kauoa, Shibangu kauoa, nikasema umbwa we, umbwa we. Kishi Kongo, mimi toka nimesha kupigana mapambano maana nakwambia. Yaani Kongo, ba mtu wote wanajua kabisa Shibangu kama anampangia pambano. Hakuna mtu yote ambaye anaweza kumpiga. Shinampiga mimi yule nani yule alikuwa anapigana katika mapambano ya nani yale ya Liesho ya nini. Yaani hapa hata kama mfano mtu mwingine unanipambanisha na yeye kupigana na yeye. Mfano hapa sasa hivi huyu nani huyu Kiduku ndo katokea wapi?
Mbona nipa maajabu sana. Da. Wasikia basi. Zetu mbichi basi.
Tabana na hapa hapa kwa mwanaume mmoja. Mbwi mbwi mbwi, na ukiregea huyo wanabeba, ukizuba wanamchukua. Bwilili mbwi mbwilili mbwilili mbwilili. Tutabana na hapa hapa kwa mwanaume mmoja mbwi Mbili. Titititi. Na ukizuba. Ai, ukilegea mama, ayawe ukizuba. Mbili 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 mbili. Tititi. Tititi. We. Ah, mbani wai. Siendi. Siendi nina wewe. Siendi nina wewe. Sema hivi. Sema hivi. Maji ya shingo. Panga hii. Minalala papa. Mbali mbali. Unaona nini? Itakuwa nshanza kule. Oh. Nenda nyumbani. Nenda nyumbani. Ai. Narudi nyumbani. Narudi nyumbani. Oh. Urudi nyumbani. Wewe hujaua. Ekisebe yangu. Narudi nyumbani. Hey. Kalamarombe nani we, kalamarombe nani we. Ah. Wimbo huo anaujua huo. Ngoja. Ah. Ah. Nafunga nini? Fanya kama una dokoa. Doko. Ai, dokoa. Mama, fanya kama una dokoa. Doko. Ah. Fanya kama una doko. Doko. Aya, doko. Fanya kama una doko. Naamua kufika nyumbani na mnapo.
Yenda mkisilaji يوما ajuta muvivu kabisa. Hadha babu narika, mlango gani naika? Kama mwizi nakuja ateke moja double kick. Salamu alaikum ya ummi.
Wa alaikum salam.
Khairi. Tamam. Naam. Nakuja hapa kula naangalia la musir na wewe hapana ona kabisa.
Nilikuwa nimetoka mkwe wangu.
Wewe naatoka wapi naenda?
Nilikuwa nimetoka mkwe, nilikuwa nimeenda kwa rafiki yangu kidogo.
Nakwenda natoka wallahi. Mimi nakuja hapa kwa sababu nakuja muda mrefu hapana kaa.
Haya vipi?
Sitaki zungumza mambo mingi. Aina mke yangu.
Kwani nyumbani hayupo?
La, wiki napita sasa hapana onekana kabisa. Mimi natoka nasema nakuja kwa ummi yake labda nakuja nakaa. Ana uridu mke yangu ya ummi, nataka mke yangu kama namuweka ndani.
Subra basi bana. Basi mimi wiki imepita nikajua mwanangu asharudi nyumbani, mambo yashaisha.
Ajuta muviva, tafanya mambo tofauti kabisa. Aina mke yangu, ana uridu mke yangu ya ummi, nataka mke yangu.
Sasa Mimi
Nakumbuka mimi nauza mafuta, nauza kasusu mujarrab, kasusu dawa, kasusu shadida, kasusu kathira. Jua na mchuma nakuja naripa ile nini uaita. Nini naita, naleta pa kuadil mushenga nafanya kila kitu. Aina ana uridu mke yangu ya ummi.
sijui, lakini nitauliza kwa mjomba wake, nitatafuta kila njia, ama ikishindikana nitaenda polisi. Sawa mkwe wangu?
Sasa inshallah kama nakwenda kwa mjomba wake fanya kitu, lakini kama nakwenda polisi mimi hapana, kwa sababu tafanya mambo tofauti pale polisi. Sasa mama, mimi hapana kaa ya ummi.
Usifikie huko mkwe, usifikie huko, sababu hata heshima yangu pia anaipoteza. Usifikie huko mkwe wangu.
Naona mwenye yangu mimi naangata bomu, ndio maana naashana ashana na mudomo kama kula mbili za utumbo, naangata mabomu wiki naangata sasa, la kuona la muona kabisa mpaka natoka nakuja naulizia labda wewe nakuwa huko
Basi mimi naona kimya sana.
mama. Ana adhahab kama narudi hapa, ana uridu mke yangu, nataka mke yangu, sio kila kitu nabisa duniani nakata chochote. Fala taakiluni ya ummi, na akili wewe, naafungia mtu ndani, nasema mke wangu naondoka. Tafadhali.
Nani kanifundisha kamari?
Kila leo najiuliza swali, hivi ni nani amenifundisha kamari? Kama yupo ajitokeze hadharani, ili atambue ajua nitafanya nini. Kila leo najiuliza swali, hivi ni nani amenifundisha kamari? Kama yupo ajitokeze hadharani, ili atambue ajua nitafanya nini. Naichukia kamari ile ya karata, karata kuita gari, tafuta pamonga kapewa gari kanipandishia karata, Rapee kapewa gari turuba yangu kapachuka. Oh. Kila leo najiuliza swali, hivi ni nani amenifundisha kamari? Kila leo najiuliza swali, hivi ni nani amenifundisha kamari? Kamari, kamari mbaya, bora kuacha masela oh haya. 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 Naliwa kwenye karata, naliwa kwenye kubeti, majanga yamenikuta nikauza na kiti. Masaka kabondi, simu ya mama Juma kasababisha ugomvi, kila siku lawama. Dani mchana mabegi kaweka bondi cherehani, amijaiwa bajaji kauza TV ya nyumbani. Oma kamkataza siende sayansi, alikoza bodaboda na bandala kela chipsio. Kila leo najiuliza swali, hivi ni nani amenifundisha kamari? Kila leo najiuliza swali, hivi ni nani amenifundisha kamari? Kamari, kamari mbaya, bora kuacha masela oh haya. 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 Wanataka simu za kufuta bondi bondi, wanataka simu za kufuta wanataka simu za kufuta bondi bondi, wanataka simu za kufuta. Tena namkumbuka Mabode, simsemi, namkumbuka Mabode, sijui ndio yeye. Namkumbuka Masegese, namkumbuka na Podo, aya, namkumbuka Diki Bichwa. Kuanzia Kipili Maskara Kobe Mpui Mene Mkapa Manyole mpaka Mpanda, janja la kutafuta liga la kutumia, unaweza ukaniita minyama uzembe. Promise katimiza ahadi. Kinachotokea mashabiki kufaidi bila kusubiri ugaidi, labda kwa vile hawajaleta ukaidi. Mziki mororo kama na munya tofi umetengenezwa Mandai Record.
Mandai Record.
Aya, papa.
Unasemaje?
Shoe kidogo niko na tatizo problem, nataka unisaidie.
Nitakusaidia nini wewe? Eh? Ukijiangalia mtu mwenyewe umevaa shuka. Hivi utaanzaje kuongea na mimi brother man? Hivi mtu anakuja hapa ananikuta mzee wa 3 tu naongea na mtu kama wewe unashuka. Sijui shuka mlokota tutaongea nini? What is problem my friend? Hey!
Sio kwa unijue lakini mimi naitwa Mukoko Tonombe. Jua natoka Kongo na kuya hapa kwa ajili ya kuchezea Yanga. Shamba timu pinzani imeniteka imepeka kwenye jumba bovu, wamenishikia basto, wamenikushisha hapa ni ya moto.
Sikiliza, ya moto hiyo bendi ishakufa long time ago. Sema tatizo nini? Nikusaidia kitu gani? Yo? Nikusaidie nini niambie?
Jua wamechukua maguo yangu yote, ndio hii hapa yenyewe tu nimepewa na mshahara. Kwa hiyo nilikuwa na kuona pia unatoka ndio ngasema nikufuata unisaidie. Mimi hapana kutaka mapesa. Nataka unisaidie mapamba kwa ajili ya kuendelea na mashafai yangu.
Oh, shida nguo. So twenzetu hivi nikakupe bling bling nilizovaa hizi hapa. Nahisi kama vile zitakutoa shkopa. Umeziona hizi?
Papa, shaishi itakuwa naruka majasho, umetoka kudenshi sana pale.
Wewe majasho kitu gani? Eh? Huyo Messi mwenyewe na Ronaldo wanalipwa mahela na mahela kibao. Lakini Messi anavaa nguo ya Ronaldo, Msuva mwenyewe anavaa nguo ya Samatta, Faridi Musa anavaa nguo ya Morrison, Mkude anavaa nguo ya Hajibu, Hajibu anavaa nguo ya Ndemla. Itakuwa wewe kuvaa nguo yangu? Una shida, una shida?
Njoo nataka papa.
Nifuate.
Za sasa
Oh, poa tu mambo.
safi nzima.
Biko bie kabisa.
Mimi nimetoka zangu huko Manzesani. Kuna mtu uko nawasiliana naye tani taua. Kwa hiyo kila nikimpigia kwenye simu yangu naambiwa haina salio. Kwa hiyo samani, naomba simu yako nijaribu kumpigia.
Oh. Simu yangu iko kwa ndako. Nimeacha kwa jumba, nimeweka kwenye charge pale. Shiko na yo hapa.
Samani kakaangu. Naomba basi hata 500 nikanunue vocha nipate kuweka niwasiliane naye.
Uko na bwana.
Nina mume kabisa.
Sasa dada na ngai. Wewe ushashikia wapi mchezaji wa Yanga kalipwa na Bosho wa Shimba? Au mchezaji wa Shimba pale kaenda kalipwa na Namungo. Mchezaji analipwa na ile timu ambayo anachezea nayo. So hiyo tatizo yako inatakiwa udili nayo mwenyewe. Ujue jinsi gani atatua, unamwambia mume wako, unamwambia mtu ambaye anacheza na wewe. Mimi hapa nakucheza na wewe afu nakuipaje mchezaji ambaye upo kwa timu yangu. Upo matimu mengine huko.
Kwa hiyo unanisaidiaje?
Hapo tambulia ushauri ukitaka msaada wa kifedha dada na ngai. Hao badala ba mjini bwana. Wewe mchezaji acheze na Mungu huko. Ucha kulipa na ndanda, umeshikia wapi mchezaji anacheza nani Mtibwa Shigo anaenda kulipa na nani na Kagera Sugar. Eti yo sijui nipe 500, sijui jeo wenyewe wanaita jeo, nipe jeo. Wewe unayo. Uko nayo hapo. Mbona unashindwa muombe mtu ambaye anacheza na yeye? Mimi huyu mchezaji kama ningekuwa na mchezaji wangu shi ningekupa hata sio zaidi ya jeo. Niko na mapesa.
Wewe unafanya nini hapo? Wewe dogo. Boya ni sana kimbia kimbia nini kibwegebwege rafiki yangu. Miguu mikubwa sio kwa salama mama. Oya sponsor hizo. Oya vipi mwanangu? Mnyama pakidi naongea kama kaa. Eh bwana nimemwona yule mwanao yule. Yule kichako na ndevu ndevu hivi nyingi nini anaongea kilugha mbasikele Kikongo hivi ana kimwanya fulani cha kutemea temea mate anavaa kipuli hivi yani baridi barafu mshikaji mmoja hivi yani simuelewagi kwa kifupi yani. Sasa hivi tu hata dakika mbili nani kachojoa au sio bwana, nguo zote za juu. Unaona katia na kikofia chake kama rough cap hivi. Katoka mita. Yaani mama babu vipi mita? Hapa bondeni hapa. Acha mwanangu. Kwa una shida naye kweli? Hii? Mbona ndemwe? Ah basi ngoja ni mnyamate, ngoja ni mnyamate kichaa wangu. Wewe dogo, wewe.
Dada. Dada. Jua nakuita toka kwa yenyewe jua hapana hata kutaka hata kunishikia. Mimi nakupenda dada na ngai.
Shida yako nini?
Shida yangu mimi ndio nataka nikwambie mimi nakupenda, niko katika maisha yangu jua nataka nikuchukua huyu mke yangu dada na ngai.
Hivi una akili?
Mimi ndo niko bie kabisa. Unajua dadangu mtu anakufuata mtu toka kwe kabisa. Ndio mtu anakufuata kwa mimi anakupenda. Nyinyi ndio mnamsumbua mwamposha, kesho mnaenda kwa mwamposha pale mimi hapana kutongoza wiki nzima mnaoga madawa. Mimi nakufuata bana kunitaka.
Mimi ni mke wa mtu, umenielewa?
Dada, mimi najua kama ni mke ya mtu, lakini dunia yote wanasema kitu moya tu dada na ngai eh. Cha mtu kiaiwa na mtu. Chuma peke yake ndio naliwa na kutu. Sasa unashindwa kunipa hapo mimi mtu yenyewe nipate kujinoma.
Kila mtu anayepita unaimuona mbele ya macho yako kwamba unamhitaji, si ndivyo?
Ah, hamna doa nyingine wewe nimewaacha tu. Babu wangu, mke yangu.
ما هذا فلا تعقل وين عقلي نعسمام na mke yangu naita mimi babu mke yangu nasimama namuita babu.
Doa taka huo mushenga yangu.
ما هذا وين عقلي mimi natafuta mke yangu wiki nzima hapana onekana. ما هذا sayandamu likasirali yauma najuta mubibi wewe naasima.
Babu, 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 salamu alaykum babu. Salamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Babu, vipi mbona hivi?
Huyu nasimama na mke yangu wiki mimi natafuta kila kona nasikia goriani nakata shoshoro. Nakaa na mke yangu wiki mzima. Nafika naita babu wallahi.
Huyu ndo kamchukua huyu mkeo?
Nakuwa na mushkil wiki mzima nakaa na mke yangu.
Babu, ngoja nikueleweshe kidogo. Angalia hali yake ilivyo, unaona yuko kifua wazi mpaka nguo na kofia nimebeba mimi. Huyu ana matatizo yake kidogo mzee wangu. Na vitu vingine nyinyi Waarabu wa sasa hivi kidogo mna maendeleo mpaka na sisi tunajaribu kuoa dada zenu. Maana yake sasa hivi mmekuwa na huruma, sio kama wale wa zamani kuchinjia huku.
Mimi naashinja ngamia kule Maka.
Masuala ngamia na ujambia hilo, ngamia mpaka asomewe. Huyu binadamu mpaka ukimsomea hawezi kulala, na binadamu wa sasa hivi wakaidi. Huyu kidogo ana matatizo yake. Mimi nimeachana naye muda si mrefu. Kanibwagia hivi vitu, hawezi kuwa na mkeo, mimi ndo namjua huyu. Naomba tu radhi, msamehe babu yangu.
Nasamee kwa sababu wewe naambia na matatizo lakini naavua mpaka naangua.
Basi wewe dada na wewe usio unasimamaga na watu wengine muwe mnauliza.
Ala albayt.
Haya wewe, bite love bite huko. Wewe utakuja kufa, utanitia mimi majanga unajua wewe.
Sayandamu likasirali yawman ajuta mubifu. Kila kona napita natafuta mke wangu nasikia goriani nakata shoshoro. Fala taqilun ala albayt.
Kakutukana. Na pale kakutukana pale mitusi mikubwa. Mrudishie.
Basha nataka kuelewana naye.
Wewe mrudishie, wewe sema tu mwenyewe, sio kila tusi wewe ulijue ndio mtu mrudishie. Wewe sema tu mwenyewe. Toa sauti.
Mwenyewe.
Wewe toa sauti wewe, si ulikuwa unatongoza kwa nguvu hapa? Toa sauti.
Unajua hapa napanga.
Eh?
Tuko napanga.
Sasa wewe anapanga lile maana yake halisi, panga pangua, ni panga linapangua viungo.
Bado nasimama.
Mewe baba, eh. Oh. Rafiki yangu unapenda penda kuki wewe. Hatuwezi wewe msinizalilishe mkaa hapo kwanza. Wewe sio na wewe rafiki yangu, wewe mbona uko hivyo mtoto wa kiume unakuwa ndiksi ndiksi maana yake nini? Mbona unatafutiwa madili ya maana eh? Watu wanakutia madili ya Kosovo ni ya kupata hela nini, mbumba za kutosha, afu mwisho wa siku unajitembeza tu kifua wazi. Ngoja nikwambie, hiyo garden love hiyo sio kwamba inawekwa eti iwekwe wazi wazi kila mtu aione. Hiyo garden love ya kuona na mademu, madada, yani unaona wale makonkodi wale wanavaa vinchunga wale, usio bwana. Wakiona hapa wenyewe wakilalia unaona kama wako bustani ya Edeni. Ndio maana kuna mtu bustani ya Edeni waitunze, mke mwema anatoka kwenye garden love, sio kwa bwana. Mimi siwezi mwanamke katoka kwa bwana ndo akaja kwangu. Si umenielewa vizuri? Kwa hiyo wewe jitulize babu, sio kutembea tembea hivi wewe. Hem, shika t-shirt yako uvae. Mkavu kweli rafiki yangu. Unatafutiwa madili babu, hata kwenu ulipo kwenu una kitambulisho cha uraia cha NIDA unacho? Unacho? Sio unajishaua shaua nini mjini hapa babu? Sio dili hatuna, afu kutafutia dili sponsor yule. Ndio nyinyi mkipata hela tena mnaimba tena sponsor niachie mai wangu, kwa staili hiyo atakuachia mai. Kaja sponsor acha mai. Ndio anachukua kofia yako. Chukua kofia. Unavaa nini bwana? Umevua nguo unaweza kuvaa. Weka humu tuondoke. Eh? Si usivae tia humu.
Molinga unakwama wapi? Unajua, sikiliza, mimi napoteza muda, napoteza mambo mengi kwa ajili ya kukublandi wewe. Mpaka unachezea Yanga nini? Manake wewe una blandi kubwa. Sasa mambo gani unafanya? Eh? Mtaani unakuja nini, mara unaanza kuchukua wake za watu, mara mipanga nini mtaani.
Mimi sio kwamba nilikuwa naye wiki nzima, ndio leo tu nakutana na yeye pale asubuhi, ndio nakutana naye tu shata mita mingi ndio namufuata tu kwa njia kule, nakutana naye pale naongea naye kidogo ndio mume yake anatokea.
Unajua ile inakuchafua wewe afu inanichafua mimi pia. Sasa kwa mfano pale ndio ungekuwa umepigwa panga nini mikati nini, unafikiri ungesaini mkataba? Unafikiri ungesaini macontract? Huwa unajua bango kubwa, mimi sio mtu ile wa kudili na watu wadogo.
Mimi ndio leo tu da heshima hii. Heshima mtaa yenyewe hii ndio kasha mimi mgeni, ndio kasha nakuya leo.
Ah, okay poa basi, kama vipi achana sasa. Vipi umevaa?
Kaka.
Bwana.
Unasikia Moringa?
Sasa bwana umemvalisha hivi?
Mimi sijamvalisha na yeye mwenyewe ndo kavaa hivi.
Hivi una matatizo gani wewe? Sisi tunakutafuta kuanzia asubuhi mpaka sasa hivi. Alafu kilichokuta kipi? Na hakutoka hivi, zile nguo za mwanzo mpeleka wapi?
Kuna tatizo gani?
Huyu mimi ni ndugu yangu. Na hapa ninapokuambia namtafuta kuanzia asubuhi mpaka jioni, huyu ana dozi ya sindano huyu.
Sikiliza mwanangu. Unajua Moringa, masuala ya dawa yanatokana wapi?
Huyu hivi huyu.
Unajua mchizi kaisaidia sana Yanga zile mechi mbili za mwisho zile. Bila Moringa huyu Yanga ilikuwa imeshapotea. Alafu anachonishangaza yani ni asubuhi alikuwa na nguo nyingine. Sasa hivi nimemkuta na nguo nyingine. Umenielewa? Ndio mimi mwenyewe ile hata kidogo nimeanza kutatizika.
Bro, sio kila Moringa wa Instagram ukajua ndo mwenyewe, zile nyingine account fake tu. Si umeelewa? Zile nyingine zinakuwa account fake. Na sio kila unayemuona Instagram ukajua ndo yeye. Huyu unayemuona huyu chizi fresh, huyu Instagram simu anatumia kama kawaida. Sema huyu unavyomuona Ras Majnun, Ras Zain. Kuna muda dishi linacheza, kuna muda dishi linakaa sawa. Si umeelewa? Na hapa ninavyoongea na wewe, huyu ana dozi huyu, kakimbia dozi toka asubuhi.
Mwanangu, mbona unanichanganya? Mchizi unajua wakati mimi nachati naye mara kwa mara nachati naye nini? Akaniambia amefanya mazoezi, yani amepungua sasa hivi. Sasa mimi nilivyomcheki nikamwona kidogo yani kawa mtamu, yani hata nikimpeleka sehemu, yani hapa kila kitu michongo imekaa sawa. Ni swala yeye kusaini tu, mimi nivute cha kwangu sponsor, alafu yeye akaanze maisha mengine mapya. Sasa unavyoniletea hivyo mimi nakuwa sikusomi mwanangu.
Bro, hapa hamna Moringa. Yaani hapa hakuna Moringa. Huyu sio Moringa wa Yanga. Si umeelewa? Na utakusema huko Instagram sio amekufollow, sio amenini, huyu kweli simu anatumia. Si umeelewa? Lakini huyu unavyomuona huyu Ras Majnun, Ras Zain, akili zake zijakaa sawa, huyu kuna vidonge anatumia na mbaya zaidi. Yaani asipotumia vidonge, kadi muda unavyozidi kwenda na ndo anazidi kuwa waruwaru. Baza, kongoso za kwako sio? Wewe, nguo umeacha wapi zile? Nguo ulizotoka nazo nyumbani umeacha wapi? Na huko huko ndo vidonge vinakuja. Bwana, asante bwana kwa kuvumilia ndugu yangu.